Ongeza. Haya mbili. Ehe. Ninasikia tu watu wa kitambo. Haya moja. Haya mbili. Mbili na nusu. Mbili na kuota. Wapi tatu? Shangwe na vigelegele. Rukia ye. Aha. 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 Tupe muziki tuende kazi.
Numbers chapter 13 verse 1. Hapa ni mahali ambapo wana wa Israeli walitoka katika nchi ya utumwa ya Misri, na ikafika mahali Mungu akamwambia Musa, kwa sababu Kanaani ipo na mtaingia Kanaani, lakini sio watu wote naona wakiingia. Kwanza tuma watu ambao watakaoingia Kanaani, waangalie kama Kanaani iko sawa, basi watakuletea ripoti. Kwa hivyo kutakuwa na kutiwa nguvu ya kusonga mbele. Mimi nataka niseme Kanaani yako iko sawa. Kanaani yako ya marriage iko sawa. Unajua najaribu kuchokora ili isiwe sawa, lakini mimi naongea kama nabii wa Bwana na sauti ya Bwana. Unaona iko sawa, Kanaani kwa anga iko sawa sawa. Halo, iko sawa sawa. Iko sawa. Iko na kila kitu. Lakini kwa macho ya nyama kuna magiants. Kuna vituko vituko. Bwana asifiwe sana. Lakini spiritual realm iko sawa. Maandiko yanasema nini? Anzia mstari wa kwanza tu kiteremka, kuna mahali nataka ufike.
Haleluya. Hesabu 13 mstari wa kwanza.
Hesabu 13 mstari wa kwanza.
Neno linasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakapeleleze nchi ya Kanaani niwapaye wana wa Israeli.
Ehe. Ehe.
Katika kabila ya baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na hawe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya.
Enda mstari wa 17 kutoka kwa majina.
Mstari wa 17. 17 inasema,
Enda 16, anzia 16 ya.
16, haya ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kupeleleza nchi.
Hiyo iko hapo juu. Haya, twende.
Na huyo Hoshea mwana wa Nuni, Musa akamwita jina lake Yoshua.
Haya, twende.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayoikaa kwamba ni njema au mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome.
Yeah. Jema au
Nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo.
Iya namna gani?
Iweni na moyo mkuu, mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa wakati wa kuiva zabibu za kwanza.
Twende.
Basi wakakwenda wakaipeleleza nchi toka jangwa la Sini hata Rehobu mpaka kuingia Hamathi.
Twende 25.
25. 25 inasema, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wa Misri hau ingekuwa heri Kama tungalikufa katika jangwa hili. Mstari wa 3.
Yeah.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri?
Fika hapo. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa neno lako. Bwana, wacha ukanena watu wako kama vile Bwana umekusudia. Pokea sifa mtakatifu, maana Kristo uko hapa na uko tayari Bwana kunena watu wako. Mimi ni chombo Bwana, nitumie ili Baba nifikishe ujumbe huu katika mioyo ya watu wako kupitia masikio yao. Wape wepesi wa kuyapata kwa sababu ni Mungu. Pokea sifa kwa jina la Yesu. Baba, tumeomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongelee kuhusu sayansi ya safari, sayansi ya safari. Kana kwamba sayansi ya safari iko na hatua 4 kabla ufikie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale ambao mnaandika hatua ya kwanza, hatua hii utaona kama vile kitu kinawezekana, utaona kila kitu kinawezekana. Hatua ya kwanza utaona kila kitu kinawezekana. Hatua ya kwanza ya kisayansi ama ya kufikia hatima, pale from the beginning utaona kila kitu kinawezekana. Praise the name of the living God. Wakati ambapo tulianzisha huduma hii, tulianzisha watu wengi pastor, karibu 80 something. Na kulingana vile gospel tulikuwa tunaipiga pastor, ilikuwa gospel moto moto. Tukiwa hatua hiyo tunajipanga line. Huyu akitoka kabla hiyo mstari aumalize anapewa mwingine, yani inaenda kama relay. Tukaona hii kitu pastor itaenda hivyo mpaka Yesu afike. Praise the name of the living God. Kumbe ni hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ya maisha ya kwenda pale katika destiny. Utaanzisha nyumba kubwa na uwe na map yake. Utaona hiyo nyumba unaweza ukaijenga na 2 weeks ama 3 weeks. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hapa utaona kila kitu kinawezekana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Praise the name of the living God. Na unapoanza hatua hii ya kwanza, watu wengi watakushabikia. In other words, watakutia nguvu. Wakwambia kana kwamba unaweza. Hapo tu kana kwamba uko hatua ya kwanza. Watu wengi wanakuambia umekaa sana miaka mingi, umekaa sana, kwa nini uolewi? Hao ujue kana kwamba wanakuambia kwa sababu uko katika hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe siku hizi pastor anahubiri, ile mistari unaachilia ni mrefu sana, afungua kanisa. Ndugu, uko katika hatua ya kwanza. Ukisikia kitu kama hiyo. Hallelujah. Praise the name of the living God. In other words, katika hatua ya kwanza inakuanga na mbwembwe, inakuanga na kushangiliwa. Lakini pale hatua ya pili hatuelewi ni kitu gani ambacho kitakuwa. Maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli, ukisoma Exodus, walipokuwa wakitoka Misri, walikuwa wanashangilia. Wakasema asante kwa sababu tumetoka katika nchi ya utumwa. Tulikuwa tunatengeneza matofali, tulikuwa tunafinywa sana, ni kuondoka tunaondoka, tunaingia Kanaani. Hawakuwa wanajua kuna hatua ya pili na ya tatu na ya nne. Hiyo ilikuwa mbwembwe ya hatua ya kwanza. Praise the name of the living God. Katika kufikia hatima yako, elewa hatua ya kwanza inakuanga na kushabikiwa. Sijui kama tunaelewana. Oh, ukatwa wende. Ila wikatwa wapitie mboi. Ndugu. I think hapa tumepromise watu wengi. Unajua hao sasa, kama ulipromisiwa mbuzi, ujue bado ni kwa hatua ya kwanza. Hallelujah. Ni kwa hatua ya kwanza. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu hawajajua yule ambaye anakuoa ni nani. Na hawajajua kama kuna harusi ama haiko. Sasa wajui kwa mataa. Ndio unaona pastor anasema niitishe mbuzi. Ni hatua ya kwanza, my sister, my brother. Hallelujah. Tumpatie Bwana sadaka nzuri na makofi. Hatua ya kwanza, hapa ndipo maadui huwa hawana muda na wewe, maana wanahisi kana kwamba hautafika uendako. Ukiwa katika hatua ya kwanza, hii ni sayansi ya safari. Sayansi ya safari. Maadui hawatakuwa na muda na wewe. Wataanzisha kitu waambie, lakini hata kupatia maneno ya kukusaidia, hata kuambia kana kwamba tuko pamoja, maana unajua hata ukianzisha hawezi kutoboa. Praise the name of the living God. Hallelujah. Wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, hawakuwa na changamoto katika hatua ya kwanza.
Walikuwa wametoka sawa sawa, wakajua tumeambiwa Kanaani kuna maziwa na kuna asali. Yaani wakaniambia wanaingia hivi wanatoka na kuingia. Hawaeleweki na kwamba kuna some levels, kuna hatua hatua ambazo itabidi wapitie. Uliza rafiki yako sasa, kufika hapo pastor amefikisha. Uko hapo ya kwanza ama uko hapo na ngojea ya pili? Yeah, haleluya. Bwana sasa Bwana akutoe hatua ya kwanza akupeleke hatua ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Hatua ya pili, ninaenda kwa hatua nne pastor nimalize. Hatua ya pili sasa. Manake ukitoka hatua ya kwanza lazima uende hatua ya pili. Na huwezi enda hatua ya pili kama hujapitia hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. There is no shortcut. Mimi leo nawaombea neema ya hatua hizo zote lazima utazimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa mambo huanza kubadilika katika hatua ya pili. Umechumbiwa, mlikuwa mnakula chips, unampatia na yeye anakupatia, kwa sababu ilikuwa hatua ya kwanza. Na unamwambia lazima ndoa itakuwa na itakuwa nikikubeba kwa mgongo tukiendea mandazi. Mimi ndio nitakuwa nikivua manguo. Kama wewe ni saluni nitakuwa nikikushuka mimi mwenyewe. Hatua ya kwanza. Ukifika hatua ya pili mambo inaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni mtu ambaye ameanzisha kamurandi fulani ya kazi, umeanzisha na yule msisimuko, ni hiyo kazi lazima itasonga, hiyo kazi itakuwa nikirauka. Inafika mahali unaanza kuregea regea, usingizi na kumbeba, unasikia uchofu. Ulikuwa unaamka saa 1, sasa umebadilisha ni saa 2. Unajua ni hatua ya pili umeingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa vizuri. Hatua ya pili, hapo ndipo kuna changamoto. Hapo ndipo sasa challenges zinaanza. Kwa sababu umepinga hatua ya kwanza, umeimaliza. Sasa umeingia hatua ya pili. Hapo ndipo changamoto zinaanza. Unaanza kukataliwa. Watu wanaanza kuongea mabaya juu ya kile unafanya. Wengine wanasema uko na mashetani. Wengine wanasema hatukuoni sawa sawa. Wachana wao, elewa umemaliza hatua ya kwanza, ni kuingia umeingia hatua ya pili, na hatua ya pili lazima iwe na changamoto. Mpe Yesu na kasuri ya makofi. Nataka nikusaidie sasa, wache kulialia kila wakati. Oh, mimi pastor sielewi ni kitu gani. Wewe sielewi nini, uko hatua ya pili. Uko hatua pili, unahitaji neema. Unahitaji neema, malize hii hatua uende ya tatu. Si mtu asema haleluya. Sema nitaenda kwa jina la Yesu. Nitaenda mpaka zote kwa jina la Yesu. Mpe Yesu na kazuri ya makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, hapa ndipo kama watu wameoana wanaanza kuonyeshana makucha. Hatua ya kwanza inaga mambo mengi. Kila mtu anaweza zima taa. Hatua ya kwanza. Hadi umenielewa. Hatua ya kwanza kila mtu anaweza zima taa. Lakini hatua ya pili yuzi endo zime siji bosia. Endo zime sizimi. Endo kazime. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anaanza kuonyeshana makucha. Anamwambia usiniletee, si ati kwetu kumechomeka. Nimekuona siku mingi, si mara ya kwanza hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza enda na nipate mwingine. Sema shetani ashindwe. Unajua kama utaelewa hii, utachukua vitu zako utaenda kwenu. Na ukienda kwenu kutakuwa kumbaya zaidi. Lakini kama utaelewa, oh, inapofika mambo ya niende kwetu ni hatua ya pili nimeingia. Bwana nipatie neema ya kuvumilia hatua ya pili nimalizie nikiwa hapa. Si mtu asema haleluya. Praise the name of the living God. Inakuwa na challenges. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walipotoka mission, walitoka hatua ya kwanza na mbwembwe, wakaenda hatua ya pili, wakakutana changamoto. Hakukuwa na chakula, hakukuwa na maji, hawakuwa na barabara nzuri, wamepitia jangwani, wamepitia kwa msitu. Hizi ni changamoto ambazo walikutana nazo wakielekea Kanaani. Si ati Kanaani walikuwa wamefika, bado walikuwa katika hatua ya pili.
Ninaombea wote mchana wa leo, wote ambao wako katika changamoto, maana ni hatua ya pili. Wacha Bwana akumalizia hatua ya pili leo, akupeleke hatua ya tatu. Mpe Yesu na kazuri ya makofi.
Zunguza rafiki yako mwambie mimi nimejielewa. Nimeanza kujielewa. Hautasikia nikienda kwetu. Amesema. Ati pastor anasema mimi siendi. Mama Manu nimejielewa. Changamoto zikiwa kumbe ni hatua ya pili. Hatua ya pili. Na hatua ya pili iko namna hiyo. Iko na challenges, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nanielewa vizuri. Now, wakati Musa alipoambiwa na Mungu chagua watu 12 waende Kanaani wakaangalie kama Kanaani iko sawa. Wakichaguliwa hakuna mtu alikataa. Na wana wa Israeli walifurahia kwa sababu walijua Kanaani tuliambiwa ni kuzuri, na wacha waende waangalie, tuende tuingie. Sasa wakienda wote 12 walienda kwa shangwe na furaha. Hawakujua kana kwamba Kanaani hata kama ipo, iko na watu wengine wanene kuliko wao. Iko na wenyewe pastor. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema kwamba walipoenda pale wakapeleleza nchi, wakaangalia matunda, wakaangalia misitu, wakaangalia maji, wakaona Kanaani iko sawa. Lakini kuna changamoto ya kukaa Kanaani kwa sababu sofa imeshamilikiwa na wenyewe. Wakakosa kuelewa Kanaani kuingia kuna some levels ambazo lazima upitie.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenda Kanaani, kupanga twende Kanaani haina shida. Tunasema utaendesha gari, utajenga nyumba, utakuwa lazima ulipie gharama ndio ujenge hiyo nyumba, lazima ulipie gharama uendeshe hiyo gari.
Huwezi niambia muli gari itoke kule nje ikuje ingie ndani kwambie niendeshe. Inawezekana? Wacha mambo ya gari, baiskeli itoke nje. Uone baiskeli kisululu. Kikwi aposo. Ndikalile watu. Wacha basi. Na zinapeanwa bure. Basi. Nilikuwa nataka niseme pastor amemaliza, sio mimi. Niko online. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Lazima utoke hapa uende. La sivyo uende katikati yao
uinue hiyo yako mzee, ndio ubadilishiwe upatiwe mpya. Haleluya.
Sasa ndio uwe na wheelbarrow, kuna some hatua lazima utaichukua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hatua ya pili nimesema iko na challenges. Hatua ya pili, hapo ndipo utakataliwa nyumbani mahali umeolewa. Hatua ya pili, hapo ndipo watasema tulikuona. Hapo ndipo watasema kwamba hatukutaki kwa hii boma. Ni kwa sababu uko katika hatua ya pili. Kila unapata kuomba ni kumwambia Bwana, nisaidie nimalize mwezi wa hatua ya pili salama. Ninaombea watu mchana wa leo wapokee neema ya kumalizia hatua ya pili salama. Wanaopitia challenges, wale wamekataliwa, wale ndoa zao zimevunjika, wale ambao wanahitaji ndoa zao, malizia hatua ya pili kwa neema ya Bwana Yesu.
Ukielewa hivyo hautakuwa na changamoto, hautakuwa na mambo mengine pastor, hautakuwa na kuambia mtu hauna akili. Utajua tulikutana akiwa na akili na mimi nikiwa na akili. Na maana umeamua hivyo, enda na akili yako, usiniachie akili. Inaweza kuwa dormant. Nikae na akili yangu, nimongojee Bwana. Naye Bwana ni nani? Hawezi akakuacha. Bwana akijua kana kwamba umeshinda hatua ya pili, kabla uende hatua ya tatu, utakuwa umepokea neema ya hatua ya pili. Umemaliza mwenda vizuri. Praise the name of the living God. Waliporudi kwa Musa akamwambia tumeingia Kanaani, lakini Kanaani tumepata watu.
Wale watu wamepata Kanaani ni wakubwa sana. In other words, wamekuwa challenges kwetu. Praise the name of the living God. Nimekuja niongee na mtu nimwambie Kanaani lazima utaingia, na utaingia kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Maana kama alisema yeye sio mwanadamu, hawezi akasema uongo. Akisema ameshasema. Kanaani yako iko sawa. Kila ambacho kuelewa ni uelewe uko katika hatua gani, na ukielewa hatua umuombe Bwana akupatie neema ya kukaa katika hiyo hatua. Umwambie Bwana nisaidie, nimeelewa, nimetoka hatua ya kwanza, nimeingia ya pili, niko na changamoto, ninaomba neema ya kumalizia hatua ya pili. Tosha ndani. Hata kama watakusema watafanya kazi ya bure, manake watasema kwa sababu uko hatua ya pili. Twende hatua ya tatu. My God, twende hatua ya tatu. Sitaki leo kuongea mambo mengi, sitaki kuongea mambo mengi. Hatua ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue pale katika hatua ya pili, hapo ndipo kazi inaishanga. Hapo kazi inaisha. Unaajiriwa leo, unaajiriwa leo, kesho unaambiwa kazi yako tumeona si nzuri. Unapata mshahara inakatwa. Bosi anakuja na kuambia ile kazi unafanya hatuielewi. Elewa kana kwamba uko katika hatua ya pili. Lakini Kanaani lazima utaingia. Kila ambacho unapaswa kuomba ni kana kwamba Bwana, maana inaweza nikareact kama mtu, nipatie neema, nimeelewa niko katika hatua ya pili. Hatua ya pili kuna kukatakatwa mshahara. Hatua ya pili wanaweza nifuta kazi. Bwana nipatie level, niende level ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Situpatie Bwana sadaka nzuri ya makofi. Najua ukitoka hapa sasa utajielewa uko katika level gani. Kama uko 1, mwambie Baba akupeleke 2. Kama uko 2, mwambie Baba nipeleke 4 kwa jina la Yesu. Ama 3. Twende ama 3 kwa jina la Yesu. Hii ni hatua mbaya zaidi. Hatua ya tatu. Hii ni mbaya sana pastor. Kwanza ni mbaya kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii hatua ya tatu watu wengi wanapoteleanga hapa. Kwa sababu gani? Matarajio yao ufa baada ya kuona mambo kama vile walikuwa wanaona haiwezekani. Hallelujah. Hatua ya tatu, hapo ndipo watu wengi ukata tamaa. Ukisikia kuna kitu ambacho kimekukatisha tamaa, either ni kazi, relationship, ndoa, either ni huduma kama hii, huyo mtu ako hatua ya tatu. Ile kitu amekosa kuelewa ni kana kwamba anahitaji neema ya kumkalisha hatua ya tatu, kwa sababu hatua ya tatu iko namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanzisha kitu na unaanzisha kitu vizuri sana. Ulianzisha kwa mbwembwe, makastoma wako kuja nini nini, ikafika mahali ukaanza kuona ai, sasa wamekuja lakini bado hawafikii ile ndoto nilikuwa nayo. Hii kazi naifunga, nifungue kazi nyingine. My sister, usifunge kazi. Ni level ya tatu huko. Ni level ya tatu. Na umebakisha level moja uingie Kanaani. Praise the name of the living God. Umebakisha level moja uingie Kanaani. Kwa nini ukate tamaa na ulimaliza hatua ya kwanza? Kwa nini ukate tamaa na ulimaliza hatua ya pili? Na kwa hatua ya tatu umebakisha moja. Unahitaji kumwambia Bwana, nipatie neema Bwana, nikae hapa kwa sababu matarajio ambayo nilikuwa natarajia the year 2021 haitatimia. Bwana, mwaka wa 2022 niingie level ya 4 kwa sababu ninajua Kanaani yangu bado ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Biblia inasema namna gani hapo Exodus chapter, not Exodus, Numbers 14 inasema nini hapo umesoma? Kabla turudi pale. Inasema nini? Hapo umesoma mstari wa kwanza I think 14. 14.
14 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia.
Wakalia.
Wakasema nini?
Watu wakatoka machozi usiku ule.
Watu wakatoka machozi usiku. Hawa ni wana wa Israeli. Walitoka vizuri sana kule Misri na wakakutana challenges, changamoto pale katika jangwa, kwa kukosa chakula, kwa kukosa maji, kwa kukosa vitu vingi. Lakini kuna mana ililetwa. Kuna maji ililetwa pale, lakini ikawa bado hawajadhirika. Wametoka hatua ya pili, wameingia hatua ya tatu.
Biblia inasema kwamba watu wakatoa machozi usiku huo. Soma hapo mtu wa Mungu. Wakamwambia aje?
Kisha wana wa Israeli wote wakanung'unikia Musa na Haruni.
Wote Wakanungunikia Musa,
Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa ni heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri.
Mkuta. Wakamwambia nini? Ingekuwa ni heri Ona kila na manya, kila na manya. Unajua kuna wimbo ilikuwa inaimba kama kedhi wa nina manye, kedhi wa nina. My daughter. Hapana, weka yako. Jidhi wanatwa iwe. Hallelujah. Jidhi wanatwa nie. Unajua mama Manu akinisukuma hiyo wimbo inaanza kuja. Kila ina manya, kila mutwa. Umwitu aza mwana aza wekani hata na wewe kiyembete kwa utafanya aje? Umeshapeleka nitampenda kukiwa kuzuri, kukiwa kweupe, kukiwa na corona, kukiwa hakuna corona, hizo zote ulisema. Sasa ni wako, beba mzigo. Ambia rafiki yako kama uko na mzigo beba, na kama huna ngojea. Anasema kama ako nayo beba, kama hauna ngojea, itakuja tu. Na maana mimi nimesukuma sukuma nikaenda hatua ya pili, hata wewe neema ikutoshe. Kutoshe neema, hata wewe sukume sukume ya kwako ikikuja. Wakamwambia Musa, tungejua hatungetoka huko, tungejua kama tungejua. Kama tungejua. Kwa nini hawakujua? Kwa sababu ukiwa hatua ya kwanza haujuangi mbele kukoaje. Unaanzanga na mbwembwe na shangwe na vigelegele, maana uelewi mbele iko aje. Sasa wanamwambia sasa tungejua hatungetoka Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamnungunikia Musa. Unajua hapa ni hatua ya tatu. Hatua ya tatu, hapo ndipo kuna kukata tamaa. Mtu anaanzisha jambo, anaona ni kama alisongi, anasema ningejua singeanzisha. Hiyo nyumba nimeweka kubwa namna hiyo, ningejua ningejenga nyumba ya rumu mbili nikae hapo. Elewa my sister, uko level ya tatu, unahitaji neema. Hiyo nyumba lazima utaijenga, kwa sababu hiyo nyumba utaingia Kanaani yako. Mpe Yesu na kazuri ya makofi. Mimi nawaombea leo mtoke hapa na neema ya hizo levels. Hallelujah. Kana kwamba kuanzia leo nikiingia mwaka wa 2022 mimi nitajielewa sasa na nitakuwa nimejielewa niko level gani na nitataka niende wapi. Musa akamwambia, watu wakamwambia Musa, tungejua hatungetoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu hata sasa ana regret kwa kitu ambacho alifanya. Hallelujah. Kuna mtu ana regret pastor. Ni kweli ama si kweli? Ana regret. Kuna mtu ameolewa anasema ningejua ningegojea mwaka wa 2030 niolelewa hapo hivyo, nitwaliwa niolewa hapo mwaka wa 2030. Singeolewa mapema hivyo. Unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi? Uliza rafiki yako. Kama si wewe. Bwana asifiwe sana. Oh, mama Mungu. Bwana asifiwe sana. Don't regret. Elewa kana kwamba wakati uko hapo ni hatua ya tatu. Na hatua ya tatu hapo ndipo kuna kuanga na manunguniko. Hakuna haja kunungunika kwa sababu Mungu ameshasema Kanaani yako lazima utaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa Mungu ndiye aliwaambia, nataka watu hawa waende Kanaani. Natuma watu waende wapeleleze. Mungu akisema sio mwanadamu. Akisema ameshasema, na alikuwa anajua wataingia, lakini lazima wapitie hatua tatu. Ninawaambia leo mpokee neema kuanzia leo. Ninawaambia leo mpokee neema kuanzia leo. Ninawaambia mpokee neema. Roho ya kukatisha tamaa ikuachilie kuanzia leo. Roho ya kukufa moyo iondoke kwa maisha yako. Mtu mmoja aseme haleluya. Ikuachilie. Mimi sikati tamaa pastor. Na ndio maana nawaambianga pastor, mambo ikichacha sana, chukua ungali, wacha kufinya finya. Chukua mzima mzima. Weka kwa mboga, kama kuna kanyama shikanisha. Weka ikiwa hivyo. Kufinya finya ni wasting of time. Kama unataka stress, endelea kufinya ungali. Mtu ambaye ana stress afinyangi ungali. Mtu ambaye ana stress anachukuanga, anachukua hapa, anachukua hapa, anachukua hapa, anakula ikiwa hivyo. Hii unafinya finya nini? Ukanaonekana ukonzi okay. Nini? Hiyo ni kufinya finya. Chana yeye aende. Yeah? Chana yeye aende. Mungu akuletee ule wako. Ninaongea na wale ambao tunangojea. Manake tuko hapa. Na lazima hii kanisa tutafanya maharusi kubwa. Tutafanya maharusi. Tutafanya maharusi.
Wewe ukatishwa tamaa hapa hata huwezi omba. Oh, mimi sisikii kuomba nini? Wewe prayer. Omba. Leo ni hatua ya tatu na inakuanga namna hiyo. Utaachwa mara ya kwanza, uachwe ya pili, lakini ya tatu hautaachwa. Atakuwa ni huyo huyo, huyo huyo, huyo huyo ambao ulikuwa unataka. Atakuwa ni huyo. Atakuwa ni huyo. Atakuwa ni huyo. Usikatishwe tamaa. Usikatishwe tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Thank you my daughter. Usikatishwe tamaa my daughter, usikatishwe tamaa. Hai, usitishwe. Mimi niwaambia kana kwamba pastor tusitishwe na mtu kutoka kanisani. Hai, wewe hapana. Tusitishwe, tusikatishwe tamaa. Elewa hiyo, unaona wakitoka hivyo tuko level ya tatu. Tumebarikisha moja, tuingie Cathedral. Salimia hapa. Yes. Tumebakisha moja tu, hatulipi renti, tununue uwanja wetu. Na sasa lazima waende kwa sababu Bwana anataka tulipe hii round hii, kesho yake hatutalipa. Ni hatua ya tatu iko namna hiyo. Hatua ya tatu lazima uachwe. Hatua ya tatu lazima wakuwekelee. Hatua ya tatu lazima wakuseme. Wacha wakuseme. Pokea neema ya kukaa hapo. Kaa hapo. Watu hao hawakuelewa kana kwamba ni hatua ya tatu. Wakamwambia Musa, ungeturuhusu turudi Misri. Unarudi Misri hatua ya kwanza kufanya nini? Ukaanze mbwembwe tena. That is wasting of time. Bwana asifiwe sana. Hawakuelewa, angemwambia Musa tuitishie neema. Tuitishie neema. Tuitishie neema. Biblia sema kwamba wakati Musa alipoitwa na Mungu pale mlimani, walikuwa wameshafika level ya tatu. Musa ameambiwa pale aende awaletee ili waingie Kanaani wakiwa na guideline. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Musa alipoenda pale kukaa pale wakiongea na Mungu, lazima asalimiane, atembezwe huko na Mungu, aonyeshwe kibao, alete, wako hapa. Wakaona amechelewa. Wakaelewa kana kwamba tumeshatoka Misri, tumefika hapa na Bwana ametumana Musa atuletee. Sasa tunangojea kutoka kwa Bwana. Wakati ambapo unangojea kwa Bwana, elewa hapo ndipo kuna kukata tamaa. Na hapo unapaswa kuelewa hiyo ni hatua ya tatu ya kungojea muujiza wako. Hiyo ni level ya tatu. Na iko na changamoto mingi na kukatisha tamaa hapo. Wakaanza kuabudu sanamu nyingine hapo. Katengeneza ndama wa kibaru na wale wengine. Kainama hapa, kainama hapa. Musa akukuja akapata ndugu wameshasahau. Wametoka hatua ya kwanza, wakapitia jangwani, wamefika hapa niwapatie hii waingie Kanaani nayo. Hatua moja ndio imebaki tu, wameshangeuka. Mimi nawaombea neema ya Bwana iwatoshe. Hautangeuza mawazo yako. Mimi nasema hutangeuza mawazo yako. Hata kama kazi utasimamishwa, Bwana atafungua mlango mwingine. Hata kama bosi atakata pesa yako, Bwana atakupatia kazi nyingine. Hiyo sio kazi peke yake. Wow! Hiyo sio pesa peke yake. Jehova amejaa mamilioni. Chana wao. The more anakufinya, the more Mungu anafungua grace ya kupandishwa cheo. Wale ambao ni walimu, unakuwa senior teacher. Yaani senior teacher. Walikuwa wanakuona wewe ni wa PP1, PP0, PP0, PPXX. Lakini sasa umekuwa senior teacher katikati yao. Kumbe walikuwa wanakuongelelea, Bwana akitengeneza maneno. Wewe vumilia hapo, ninakuitisha neema ya uvumilivu. Wewe vumilia hapo, the same same boss atanguswa na Bwana, ongeza mshahara. Au makastoma hao watakuletea hiyo pesa. Hata wale ambao walipotea watarudi kwako. Watarudi kwako. Wakwambie tulikuwa tumeenda na tumerudi. Wakupate uko hapo au kurudi Misri. Ambia rafiki yako usirudi nyuma. Usirudi Misri. Wewe acha kurudi huko, ni kumbaya. Huko umeshatoka huko. Tunaenda level ya 4. Hallelujah. Mpe Yesu na kazuri ya makofi. Keti kidogo. Hallelujah. Hiyo ni hatua ya ngapi? Nimesema hiyo ndio kwanza kuna mtu anakatanga nini tamaa kwa sababu ile kitu alikuwa ana expect haipo. Mwaka huu kuna mambo mengi imefanyika na ulikuwa kuna kitu ambacho ulikuwa una expect lakini bado haijafanyika. Nimekuja nikuombee neema ya uvumilivu. Wewe usirudi nyuma, usirudi nyuma.
The year 2022, huo ndio mwaka Mungu alikuwa amepanga. Si mtu apokee hii, si mtu apokee hii kwa jina la Yesu. Huo ndio Mungu ambaye alikuwa amepanga. Hiyo ndio Mungu alikuwa amepanga aweke sign kwa sababu yako. Sababu yako. Here 2022. Tumeshaingia Disemba. Tukiwa Disemba tuko mwaka ujao. Nilisema wale watu ni wa kiroho, hatuingiangi Januari, tunaingianga Disemba. December to remember. Tunaingilianga hapo. Sisi tukiingia Januari tunakuanga tunachukua vitu zetu. Vitu zetu za Januari tunakuanga tumeshaanza kuchukua. Lakini Disemba tunaingianga. Mimi zaidi kwa 2022 pastor. 2021 ya corona. Kwenda huko. 2022 hakuna corona. Hiyo analeta ya South Africa ni yao. Ya South Africa. South Africa hata haipiti Uganda. Yes, ona Kenya. Wapi? Kenya tumelindwa. Kenya sisi ni watu wa Mungu. Na haiwezi fika huko. Mungu ataimalizia hapa katikati hapo tu, hapo tu kwao. Hapo tu kwa makazini yao hapo hao wametengeneza na maandi. Hapo tu itawakula hao wenyewe. Because there is God in heaven. Tumpe Bwana sadaka nzuri ya makofi. Hallelujah. Kila ambacho unatakiwa kufanya ukiwa katika hatua ya tatu, kaa katika maombi pastor. Man of God, kaa katika maombi. Ukiwa katika level hiyo, unasikia ni kama nimefika mwisho. Unahitaji kwenda juu kiwango kingine cha maombi. Unahitaji kwenda juu kiwango kingine cha imani. Expand your capacity to believe God. Umwambie Bwana, nilijua ulifanya na ninajua utafanya, maana upo. Unahitaji kwenda level nyingine ya kumtolea Bwana sadaka zako. Mwambie Bwana, kuanzia leo nitakuwa mwaminifu. Nitakuwa mwaminifu kwa fungu langu la 10, nitakuwa mwaminifu kwa sadaka zangu, nitakuwa mwaminifu Bwana, kwa sababu nimejua nimebakisha level nyingine moja niingie Kanaani. Twende level ya 4 na nimalize. Hatua ya 4. Hii ni hatua ya hatima ya mtu. Hatua ya 4 ni hatua ya hatima ya mtu. Hapa ni either ushinde au ushindwe. Hiyo ni hatua ya ngapi? Hatua ya 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimesema ni either ushindwe ama ushinde. Biblia inasema kwamba walipoenda kule Kanaani wakaangalia vile ambavyo kuko. Maandiko yanasema kwamba wakarudi kwa Musa wakamwambia, tumeona Kanaani iko sawa, kila kitu iko, lakini wale watu wako pale ni wengi sana. Ngoja kwanza, wameingia wamekanyanga. Hatua ya 4. Ukiwa katika hatua ya 4 hapo, either ushinde ama ushindwe. Wameshatoka mahali wametoka, hata afadhali wangemwambia tumeangalia na tumemulika na nini? Thank you. Tumemulika kwa umbali, tumepiga picha, tumeangalia tukaona siku nzuri, lakini tumeenda tukaingia huko. Tumeshaingia tukakanyanga. Tumeenda kwa ile mtu mwingine, tumeona matunda iko sawa, lakini wale watu wako huko tumeona ndio wakubwa sana kuliko sisi. Tumeenda huko tukaonekana sisi ni wandogo, ni kama grasshopper. Hatua ya 4, either ushindwe ama ushinde. Kwa sababu hapo sasa battle iko juu sana. Wakati mmoja Job ameng'ang'aniwa sana katikati ya Mungu na Shetani. Shetani anataka aonyeshe ndiye mbingwa, Mungu anataka aonyeshe ndiye mbingwa. Na Job alikuwa na mali zake lakini zimeenda. Lakini kwa sababu ameelewa, mimi siko level ya kwanza na siko level ya pili, niko level ya 4. Akasema hata kama nilikuja bila kitu nitarudi bila kitu. Na akasema jina la Bwana litukuzwe. In other words, akakaa pale akajua kana kwamba nikijaribu kutereza mashetani wananingojea. Kuna level unaendanga mashetani wanakumezea. Wanasema ukijaribu kidogo tutakuwa tumepata nyama ya Christmas. Sijui kama unanielewa vizuri. Kuna level kama Mkristo ukienda hapo ukijaribu kumess, nakwambia unang'ang'aniwa kwa hewa. Hapa kwa hewa. Pastor, unang'ang'aniwa hapo. Kwa sababu anajua huyu mtu ile level ako sio level ya kwanza. Huyu sio msisimuko. Amevumilia changamoto. Tumeona akifanya hii, amejinua kashamba kake, amenunua kanyumba kake. Huyu mtu sio kawaida. Sasa ukiwa level unahitaji neema.
Neema ya kukaa hapo, kwa sababu hapo haukai hapo kwa tafadhali, unakaa by force. Joshua, Biblia inasema kwamba wakarudisha habari. Nataka nimalize. Wakarudisha habari, wakamwambia tumeenda tukapata bla bla bla, watu hao ni wakubwa sana. Lakini Kalebu ako pale. Kalebu akasema mimi nilikuwa mmoja wa watu ambao walioteka Misri, na tulitoka Misri na mbwebwe, na tukapitia changamoto, na tukakosa maji, na tukakosa chakula, ni sawa, na hata mto tulipitia hapo. Na kwanza nimeonja Kanaani, maana nimekanyanga Kanaani, mimi nimeona iko sawa. Ninahitaji neema ya kumiliki Kanaani. Hiyo ni hatua ya nne. Ninakuambia mchana wa leo, utakapoingia Kanaani uwe na neema ya kukaa Kanaani, maana unaweza ukatolewa hapo na mashetani. Halo! Biashara ikienda level ya juu, pastor, omba neema ya iendange juu zaidi. Mwambie sasa ni neema ya kuongeza branch. Kwa sababu shetani sasa anataka either ushinde ama ushindwe. Hapo ndio mbato iko mingi sana. Sio tunaelewana? Wao wakajua kana kwamba wale watu wanatupatia uonga, wanaweza fanya tusimiliki Kanaani, lakini tumeshaingia Kanaani. Kuna watu leo wataingia Kanaani na hatatoka Kanaani katika jina la Yesu. Kuna mtu ataingia Kanaani ya pesa, kuna mtu ataingia Kanaani ya ndoa, kuna mtu ataingia Kanaani ya amani, kuna mtu ataingia Kanaani ya kupatiwa cheo kazini, kuna mtu atapatiwa Kanaani ya huduma yake, kuna mtu atapewa Kanaani. Utatoka hapa na neema ya kukaa hapo. Hapo nobody can itunya you. Bora umeshakanyanga. Kumbe kukanyanga ndio shinda. Kumbe kukanyanga hapa ndio kuna cha. Pastor, hapa number 1, number 2, number 3 ndio kuna shinda. Ikifika number 4 kanyange, kaa hapo. Sema muhimu. Mnaona hapa mumbendea. Tuko na nyinyi mashetani nyinyi. Wataanza kukufa one by one. One, one, Rachel. One by one. Mimi nakwambia ninawangojea. Nitawazika next year. Nitawazika kwa jina la Yesu. Waliopingana na mimi, waliopingana na huduma hii, waliopingana na ndoa yangu, waliopingana na maisha yako, waliopingana na watoto wako, tutawazika one by one. One by one. Na si tafadhali. Wewe ambia rafiki yako, wewe kaa Kanaani. Wewe kama uko Kanaani kaa hapo. Pokea neema ya kukaa hapo. Hata kama wanajiona ni wakubwa, aliye ndani yako ni mkubwa sana. Aliye ndani yako ni mkuu. Aliye ndani yako ndiye aliyesema weka hiyo biashara. Aliye ndani yako ndiye alikupatia hiyo kazi. Aliye ndani yako ndiye aliweka hiyo huduma. Aliye ndani yako ndiye amekupatia hiyo familia. Kaa hapo na waambie kama nimeonja ndoa hiyo ni yangu na sitoki. Aimwa sitoki hapo. Wimbe na mositewe huyu. Imatha ndukilo kasi amen. Ndeke waza. Ndeke matha iwa makwasi amen. Mama unatolewa kwa apostle uende wapi? Ukaona apostle mwingine wapi? Watu wengine ndio tu apostle achana. Sisi kama tunaelewana hapo. Tuko pamoja hapo. Wakutoka kwa Wambua. Oh, utoki. Uko Kanaani. Uko Kanaani. Na wanapingana utoke lakini utoki. Hapo ndipo kuna zabibu. Hapo ndipo kuna matunda. Hapo ndipo kuna shamba yako. Hapo ndipo kuna kuendelea. Ninanenea watu walio mahali hapa. Shetani amewazuia miaka mingi. Amezuia mwaka wa 2021. Amezuia pesa yako. Amezuia maisha yako. Amezuia ndoa yako. Pokea neema sasa na kutoka level ya 3 uingie level ya 4. Level ya 4 ndio Kanaani yako. Level ya 4 ndio kubarikiwa. Level ya 4 ndio harusi yako. Level ya 4 hapa ndio kuna familia. Level ya 4 hapo ndipo uimbaji wako utaenda katika mataifa. Level ya 4 hapo ndipo utaenda kwa runinga. Level ya 4 utakaa meza moja na wakubwa. Level ya 4 waliokukataa watakuita. Level ya 4 waliokudharau watakukimbilia. Level ya 4, oh, level ya 4, hatua hiyo ya 4. Hiyo ya 4. Uliza rafiki yako sasa, tukifika hapo uko hatua gani sasa tukuhamishe? Haleluya. Uko hatua gani? Wale ambao kwa hatua ya kwanza wanaenda hatua ya pili. Wale kwa hatua ya pili wanaenda ya tatu.
Wale wako hatua ya tatu wanaenda hatua ya nne. Haleluya. Situmpatie Bwana sadaka nzuri. Hebu simama kwa miguu yako tu. Simama kwa miguu yako tu. Umwambie Bwana, nipatie neema. Ninataka nimalize hatua zote zikiwa nne. Nataka nimalize zote, niingie ya nne Bwana. Inua sauti yako tu kwa jina la Yesu. Na kila ambacho nanena leo, hicho ndicho Bwana atafanya. Wale ambao wanaitisha pesa yao, hiyo ni hatua ya nne. Wewe omba Bwana umwambie, nimejua kana kwamba hatua ya nne ndio Kanaani. Maandiko yasema ya kwamba Musa akawatuma 12, lakini 10 wakasema beta turudi kule Misri, maana huko kuna mahali tunaweza zikwa. Ninatangaza leo, inua sauti yako, hautarudi nyuma, hautarudi nyuma. Wale wanataka ukae nyuma, hautakaa nyuma. Kanaani ndio place yako, Kanaani ndio mahali pako, Kanaani ndio mahali pako. Rakatala bagada, mwambie Bwana, niweke hatua ya nne, niweke hatua ya nne. Ninataka hatua ya nne, nataka hatua ya nne. Nimekaa bila amani, nimekaa bila amani katika ndoa yangu, nimekaa bila furaha katika ndoa yangu, nimekaa na vikwazo katika ndoa yangu. Bwana, kuanzia leo nipeleke hatua ya nne, nipeleke Kanaani yangu, nipeleke Kanaani. Inua sauti yako tu, mwambie Bwana, nipatie neema. Yesu nisaidie. Oh, sakarabagada. Mama, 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 mama. Inua sauti yako tu, inua sauti yako tu. Omba tu, omba tu, omba tu. Mwambie Bwana, Jehova nakuhitaji. Nimeelewa hatua ya nne, na hiyo ndio nataka nimalize. Nimalize mwendo huu, nimalize mwendo huu salama. Ninakuhitaji Bwana Jehova, nimejielewa leo. Hata vikwazo ikija, nipatie neema ya kuvumilia. Hata changamoto ikija, nipatie neema ya kuvumilia. Maana ninataka sana, ninatamani ingie Kanaani, natamani ingie hatua ya nne. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, niingie na familia yangu, niingie na kazi yangu, niingie na watoto wangu, niingie na jamii yangu, niingie Jehova, niruhusu niingie, niruhusu niingie, niwezeshe Bwana, nishike mkono katika biashara, nishike mkono katika huduma, nishike mkono kwa kazi yangu, nishike mkono, niingie, niingie Bwana. Ninatamani kuingia, ninatamani kuingia. Mwaka wa 2021 umekuwa na challenges, umekuwa na changamoto, lakini Bwana, kama vile tunaingia mwaka wa 2022, niwezeshe, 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 nimalizie nyuma yangu, nijenge, ninunue shamba. Oh, satana bagada, inua sauti yako tu, inua sauti yako, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Mama, mama, baba, bo setereba lako setereba bo. Omba, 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 omba. Prayer. Prayer. Mama, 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 mama. Mama, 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 mama. Yes, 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 yes. Kuna watu ambao Bwana anawapeleka sasa. Kuna watu Bwana anawapeleka hatua. Kuna watu ambao Bwana anawahamisha.
Zamani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie.
Prayer.
Mungu kwa ajili yako na yangu, kamupa Mungu kashinda.
Mama, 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 mama. Neema Bwana ameachilia. Neema Bwana ameachilia. Bwana ameachilia neema.
Zamani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie.
Bwana ameachilia neema. Kuna watu wanatolewa hatua ya kwanza. Kuna watu wanapelekwa hatua ya pili.
Mungu kwa ajili yako na yangu, kamupa Mungu kashinda.
Kuna watu wanapelekwa hatua ya tatu. Kuna watu wanapelekwa hatua ya nne. Mwambie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana.
Zamani Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimie. Mungu kwa ajili yako na yangu, kamupa Mungu kashinda. Omba mama omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri kweli atakujibu.
Atakujibu kwa wazi.
Omba baba yangu
Omba, omba, utafute uso wa
Bwana tu.
Omba usije ukaingia.
Zelelele bosa. Mama mama.
Omba, omba,
Omba, omba,
omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
atakujibu kwa wazi. Inatendeka, inatendeka, inatendeka.
Omba, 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 omba mama,
Omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri.
aonaye kwa siri baba, baba,
My, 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 my. Unajibiwa maombi yako.
Wazi, omba, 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 uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Unajibiwa maombi yako. Bwana anajibu maombi yako. Bwana anajibu maombi yako.
Omba kanisa we, omba mama,
Mama, mama, omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
siri asema omba wewe, omba baba, omba wewe,
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Omba, omba, utafute uso wa Bwana anaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Inua mikono yako mwambie Bwana. Omba, omba, utafute uso wa Bwana anaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Sema omba, omba, omba.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Mama, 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 mama. Kanisa, omba, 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 omba.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Mungu akupatie jibu. Bwana akupatie majibu yako. Anaona kwa chini mahali uko ni wapi. Baba, omba, omba, omba.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Ya, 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 ya. Mama, mama. Baba, omba, omba, omba.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Mwambie Bwana, nipatie neema, nipatie neema Bwana. Wewe wajua kwa siri Bwana. Baba, omba, omba.
Omba, omba, utafute uso wa Bwana aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Mama, mama, mama. Mama, mama. Inua sauti yako mwambie Bwana. Oh, kuna watu Bwana wanafuta machozi katikati yetu. Kuna watu Bwana wanafuta machozi. Wamekuwa wakiteseka kwa sababu hawakuwa wanaelewa wako katika hatua gani. Walikuwa wanateseka, wengine kukata tamaa kwa sababu hawakuwa wanaelewa ni hatua gani wapo. Lakini Bwana anasema ya kwamba kama vile umesikia sauti yake na vile ambavyo umesikia ameelezea, anasema anakutoa katika hiyo level, anakutoa hiyo hatua, anakupeleka hatua ya mwisho, anakutoa hiyo hatua. Makosa karaba da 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 leko satana bagada. Kuna watu kazi zao zimebadilishwa, kuna watu kazi zao zinabadilishwa, kuna watu wanapokea promotion, kuna watu wanapokea promotion, kuna watu wanapokea promotion. Wengine wanafanya kuwa ma supervisor, wengine wanafanya kuwa ma manager. Makarararararosa leko satalabagada leko seketeleba yele babosha talaba. Kuna watu wanafanya kuwa ma secretary, kuna watu wanafanywa mama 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 mama. Kuna watu wengine wanapewa kazi ya foreman, kuna watu wanapewa kazi ya foreman ya kusimamia watu, ya kusimamia kazi. Pokea neema Bwana ameachilia, pokea neema Bwana ameachilia, pokea neema Bwana ameachilia. Maladadadabosata leko setele baba lakatala baba baba bosa leketele bosata makoso pele badora lekatala baba bosa. Kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo, kazi ndio hiyo, kazi ambayo iko na adabu, kazi ambayo iko na heshima, kazi ambayo iko na heshima. Bwana ameachilia. Umegandamizwa hapo sana, umekuwa kiwaza, ukiuliza Bwana kama anaweza kupatia mahali pengine.
Oh, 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 oh.
Bwana amefungua, Jehova amefungua, Bwana amefungua, Bwana amefungua.
Yeah.
Pokea kazi yako, Watu wa biashara, makastoma ndio hao. Bwana amewaachilia, Bwana ameachilia ili ukaweze kuingia Kanaani. Pokea customer wako, pokea neema.
Ndiyo maana unaitwa Jehova,
Barako satalabagada. Oh my God.
ndiyo maana unaitwa Jehova.
Mama, mama, mama.
Ulisema utatenda na umetenda, ndiyo maana unaitwa Jehova, ndiyo maana unaitwa Jehova. Oh, ndiyo maana unaitwa Jehova.
Ndio maana
Sema, ulisema utatenda. Oh, oh, oh.
na umetenda.
Ndiyo maana,
Ndio maana unaitwa Jehova.
oh, oh, oh. Sema, ndiyo maana,
Ndio maana unaitwa
Jehova.
Ndio maana unaitwa Jehova.
Oh, ulisema wewe,
Ulisema utatenda na umetenda.
utatenda Oh,
Ndio maana unaitwa Jehova. Inua mikono yako tu kwa jina la Yesu. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Kuna kitu kinafanyika. Nguvu za Bwana zinatembea katikati yetu. Nguvu za kubadilisha historia ya watu. Bwana aliachilia. Anasema hautamaliza mwaka na kufinyiliwa. Anasema hautamaliza mwaka na machozi. Hautamaliza mwaka na mawazo. Bwana ameachilia nguvu zake. Kuna kitu kinafanyika sasa. Mama, mama, baba, baba. Oh my God. Oh my Father. Oh my God. Inatendeka katikati yetu. Inatendeka katikati yetu. Inatendeka katikati yetu. Kuna watu wanabadilishwa majina yao. Kuna watu wanabadilishwa majina yao. Wamekuita kila ambacho wamekuita siku mingi. Wameona mtu ambaye hawezi akastahili. Wameona mtu ambaye hana maana. Lakini Bwana ameachilia power ya kubadilisha maisha yako, ya kubadilisha kazi yako, ya kubadilisha majina yako, ya kubadilisha huduma iliyo ndani yako. Makarabakatosataya. Kuna manabii wanainuliwa na Bwana. Kuna manabii wanainuka hapa. Kuna manabii wanainuka hapa. Asha kaa tayari. Kuna manabii wanainuka hapa. Achilia hiyo ndio hiyo. Kuna manabii wanaachiliwa. Kuna manabii wanaachiliwa. Kuna manabii wanaachiliwa. Shika hiyo. Kuna hiyo ha. Kuna manabii wanaachiliwa. Kuna manabii wanaachiliwa. Vipawa zinafunguka. Vipawa zinafunguka. Shakata jana la kata la bagada la kosakataya. Inatendeka, inatendeka. Inatendeka, inatendeka. Leko setele babose karabaya. Oh, mama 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 mama. Ninene bosea. Kuna watu ambao Mungu ataunganisha na mbingu kuanzia leo. Kuna watu ambao hawatakuwa wakiota ndoto, lakini Bwana atakuwa akiwafunulia mambo akiwa ameangalia, wakiwa wamefungua macho yao. Bwana ameachilia hiyo kwao. Amesema muda wangu umefika. Bwana anasema muda wangu umefika. Ninachangulia watu wangu, nijichangulie kabineti yangu, nijichangulie kabineti yangu. Rakakakakaka. Diao wanachanguliwa, diao wanachanguliwa, diao wanachanguliwa, diao wanachanguliwa, diao wanachanguliwa, diao wanachanguliwa. Mama baba baba rakakarada wanachanguliwa, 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 wanachanguliwa. Diao, diao, diao. Bwana anajitafutia, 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 anajitafutia. La seka talaba, la kakakarao, satalabagada, la kosoparaya, le satalaba. Oh my God. Oh mama, mama, mama. Oh my God. Mama, mama, mama. Mama, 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 mama. Da, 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 da.
Jehova anasema umeteseka ya kutosha. Jehova anasema kwamba umehangaishwa ya kutosha. Umehangaishwa ya kutosha, umehangaishwa ya kutosha. Umepigwa vita siku mingi sana. Anataka tufungue moyo wako ili akupatie tunda lake. Anataka ufungue moyo wako, ufungue roho yako. Ningekuwa ni wewe laiti, ningekuwa ni wewe, ningekuwa ni wewe, ningefungulia Bwana roho yangu anipatie hilo tunda, anipatie hilo tunda. Kuna watu watatu wanapewa, kuna watu watatu wanapewa, kuna watu watatu wanapewa, kuna watu watatu wanapewa. The fruits of the Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit. Rakakaka robasa lakosatayadada. Wengine wanajazwa, wengine wanajazwa lugha, wengine wanajazwa lugha, wengine wanapewa siliza, wengine wanapewa tongues, wengine wanapewa tongues, wengine wanapewa tongues, wengine wanapatiwa the spirit of discernment, the spirit of discernment. Bwana ameachilia, Bwana ameachilia, Bwana ameachilia. Kuna mwingine anapatiwa kutafsiri ndoto. Hizo ni tunda tatu zinapeanwa, hizo ni tunda tatu zinapeanwa, hizo ni tunda tatu zinapeanwa. Sakakakakaka, wapatie Bwana, wapatie Bwana, wapatie Bwana, kama vile wamefungua mioyo yao, wapatie Bwana, wapatie Bwana. Umenituma kama nabii wako, umenituma kama nabii wako, nimefikisha ujumbe, nimefikisha ripoti yako. Jehova, wapatie, wapatie Bwana, wapatie Bwana, wapatie Jehova, wapatie Bwana, wapatie. Oh, salabagada lepa soparada leko satanabana rakakakara leso parada leketalabada. Oh my God, oh my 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 mama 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 serala da bosa Serelebosa. Serelebosa. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Kuna watu wameisha nguvu katika mkono moja wa kuume. That is the power of the Holy Ghost. Oh my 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 my. Kuna mtu anasikia mkono wake wa kuume umeisha nguvu na unawaka moto katikati. That is the reality of the Holy Spirit. He is working now. He is working now. Utakuwa ukipatiwa barua unaisoma. Utakuwa unapewa barua unaisoma. Yes, Lord. Utakuwa unapewa hiyo barua. Utakuwa unapewa hiyo barua mkononi mwako. Ukiwa umelala, barua hiyo utaipewa. Itaanza na usiku wa leo. Itaanza na usiku wa leo. Hiyo barua utaipewa. Hiyo barua utaipewa. Oh my God. Inua mikono yako tu.
Shindwa